Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Karibu tena kwa kuendelea kupata matangazo yetu ya asubuhi hii ya tarehe 2 mwezi wa 11 2024. Na katika vichwa vya habari ambavyo tuko navyo siku ya leo ni kwamba tuanze na uko maeneo ya Ituri. Mateka 117 wakombolewa kutoka mikono mwa waasi wa ADF huku majeshi ya muungano wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na yale ya UPDF yakifanya kazi kubwa katika maeneo ya Komanda. Fizi. Majeshi ya ulinzi ya nchi ya Burundi ya watwanga vibaya waasi wa Red Tabara. Kampala. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akutana uso kwa uso na rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Na karibu sana ndugu mtazamaji, na ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, unaweza ukalike page zetu na kuzifollow pia, na hivyo itakufanya kuwa kwanza kuwa napata kila habari zetu za moto. Tuanze kwanza na habari kutoka huko tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Majeshi ya Burundi yaendeleza kipigo kwa waasi wa Red Tabara. Vikosi vya ulinzi wa taifa la Burundi FDNB havikuchelewa kuchukua hatua, amesema hivyo msemaji wa jeshi hilo kupitia mtandao wake wa X. Brigedia Jenerali Gaspard Baratuza ameonyesha kupitia tangazo lililotolewa na waasi wa Red Tabara kwamba wanajaribu tu kujipa moyo na kujifanya kutaka kuwasajili vijana wapya, badala yake wangeweka msiba, maana ndiyo mila na desturi ya Kirundi inavyosema. Kulingana na kamanda huyo wa FDNB, ni jeshi la kisasa na lenye malengo ya hali ya juu na siku zote lipo kwa ajili ya kutimiza kazi zake. Waasi wa Red Tabara wamepoteza mwelekeo baada ya kichapo kikubwa walichokipata kutoka kwa majeshi ya Burundi huko katika milima ya Itombwe na Mwenga ndani ya tarafa ya Fizi jimboni Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako majeshi hayo ya Burundi yako yanafanya kazi ya kuwasaka waasi wa Red Tabara usiku mchana. Itakumbukwa tu kwamba tarehe 30 mwezi wa 7 2021 Rwanda iliweza kuwakabidhi waasi 19 wa Red Tabara waliokamatwa nchini humo, na baadaye tarehe 16 mwezi wa 10 msemaji wa Wizara ya Ulinzi Pierre Nkurikiye akafukuzwa kwa udanganyifu tarehe 20 mwezi wa 8 2020 kutokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako alikimbilia baada ya makosa aliyofanya ndani ya mikoa ya Rumonge, Mwaro, Muramvya na Kayanza na baadaye kukimbilia nchini Rwanda. Red Tabara ni waasi waliojaribu kuipindua serikali ya Burundi huku wakisaidiwa na nchi ya Rwanda, na ndiyo chanzo cha Burundi na Rwanda kutokuelewana na kusababisha Burundi kufunga mipaka yake na nchi ya Rwanda. Hii ni Baraka1 TV. Ituri. Mateka 117 wakombolewa kutoka kwenye kucha za magaidi wa ADF huku majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na yale ya UPDF kutoka Uganda wakifanya kazi ya pamoja ndani ya mji wa Komanda. Usiku wa Jumatano tarehe 30 na 31 mwezi wa 10 2024, vikosi vya muungano vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na vya Uganda UPDF vimeweza kutangaza rasmi kuwakomboa mateka 117 kutoka kwenye makucha ya magaidi wa ADF MTM karibu na mji wa Komanda ndani ya utawala wa Walese Vonkutu mkoani Ituri. Kati ya waliokombolewa kuna wanaume 89, wanawake 25 na watoto wanne ndiyo waliokombolewa hiyo Jumatano Na vikosi hatari vya kitengo cha 3206 wanaojulikana kwa jina la Leopard. Kikosi hicho cha Leopard kilikomboa raia kutoka kwenye kucha za ADF baada ya msako uliozua mapigano makali na mashambulizi ya mabomu ndani ya msitu wa Mohoya unaopatikana huko Badiangu Botuso, mashariki mwa Komanda. Mratibu msaidizi wa shirika la kiraia Societe Civile Force Vive ndani ya tarafa ya Irumu, Soniau Malangai, ameonyesha kuridhika na kazi inayofanywa na muungano wa FARDC pamoja na UPDF. Utakumbuka tu mateka hao ni raia waliotekwa na magaidi hao wa Kiislamu ADF kutoka ndani ya vijiji vya Bana Kongo, Bahaha, Kudala Kundala tarafani Mambasa yapita mwezi mmoja. Hii ni Baraka1 TV. Uganda. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akutana uso kwa uso na Rais wa Uganda Bwana Yoweri Kaguta Museveni. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndugu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameizuru Uganda na hivyo kuweza kupokelewa na mwenyeji wake Bwana Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda ndani ya Entebbe na hivyo kuchukua muda wa mazungumzo ya pamoja. Baada ya mazungumzo yaliyochukua masaa takriban 3, Rais Felix asema kuridhishwa na jinsi walivyoongea na Museveni na kwa matumaini kwamba kila upande utaheshimu makubaliano hayo. Mazungumzo yenye kupendeza na yenye kuridhisha tuliyokuwa nayo yalijikita kwenye kutafuta amani, amani ambayo tunatafuta kwa ajili ya ukanda wetu huu wa maziwa makuu na pia kwa ajili ya ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Tunatumaini kwamba yote tuliyoongea yatatimilika na nategemea kutoka kwako pia busara yako nataka iweze kufanya kazi. Ni nukuu ya Felix Tshisekedi Tshilombo akizungumza mbele ya Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda. Kwa upande wake, rais wa Uganda Bwana Yoweri Kaguta Museveni amesema yote walioongea kuhusu amani ndani ya ukanda, amani ndani ya maziwa makuu, amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia swala la uchimbaji mafuta ndani ya mto, ndani ya ziwa Albert na pia kulingana na utengenezaji wa barabara ndani ya mkoa wa Ituri na mkoa wa Kivu ya Kaskazini, vyote vitazingatiwa na hakuna hata kitakachoharibika. Miongoni mwa barabara zitakazoguswa ni barabara ya Beni, barabara ya Butembo, barabara ya Goma, Bunagana pamoja na Kasindi. Mazungumzo hayo ambayo yaliweza kuwakutanisha marais hao wawili waliweza kugusia jinsi ya operesheni zinavyozidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya vikosi vya FARDC pamoja na vikosi vya UPDF. Kwanza wiki iliyopita majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na majeshi ya Uganda walikutana jijini Kinshasa na kuweza kuzungumza jinsi operesheni ya pamoja inavyofanya kazi na kila upande kuamua na kuzungumza kwamba wataongeza jitihada na kuongeza vifaa ili majeshi hayo yaweze kuwa imara kwa ajili ya kupambana na magaidi wa ADF pamoja na makundi mengine yanayoshikilia silaha kinyume na utaratibu ndani ya mkoa wa Ituri. Baada ya mazungumzo hayo, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kujielekeza nchini Burundi ambako alikwenda pia kushiriki katika kongamano la 23.
Je vous Remercie également pour les discussions que nous avons eues ce jour,
I thank you also for the good discussions we have held today,
des discussions très enrichissantes et très prometteuses
very useful discussions that promise a lot,
qui ont tourné essentiellement autour du processus de paix, cette paix que nous voulons pour notre région.
which turn around the issue of peace, peace which we all like to have.
Cette paix que nous voulons pour notre région. Je repars avec l'espoir que ce que nous nous sommes dit va se concrétiser et je compte sur vous, sur votre sagesse pour que tout ce que nous nous sommes dit se réalise.
I am that what we have said, what we have talked amongst ourselves shall be done.
The 3 points.
Les trois points principaux sont,
Number one, the security between the bilateral security issues between Uganda and DRC.
premièrement, les questions de la sécurité bilatérale entre l'Ouganda et le RDC.
Secondly, security.
Deuxièmement,